Turn to the book of Deuteronomy chapter 20,
Nataka tugeuke katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20
starting from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
You can read
Mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana hapa aliyepata shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake,
up to verse 8.
aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Mstari wa 7, ni mtu gani aliye hapa aliyeposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo muoga? Aende akarudi nyumbani kwake, asije moyo wa nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake.
I want us to share the principles of warfare.
Nataka tushiriki kuhusu kanuni za vita.
We want to look at the principles of warfare
Nataka kuangalia kanuni za vita
in the life of a believer.
katika maisha ya mwamini.
There are certain principles that guide us when we are in warfare.
Kuna kanuni fulani ambazo zinatuongoza tunapokuwa katika vita,
And I want to believe every person is in a battlefield.
na nataka kuamini ya kwamba kila mmoja ako katika uwanja wa vita.
The time you gave your life to the Lord Jesus,
Wakati ulipeana maisha yako kwa Bwana Yesu,
the Lord opened your eyes to see
Bwana alifungua macho yako kuona
that you are in a battle in every sphere of your life.
ya kwamba uko katika vita katika kila eneo la maisha yako.
Apostle Paul writing to the Corinthians
Mtume Paulo akiandikia kanisa la Korintho,
in 2 Corinthians chapter 2, chapter 10 verse 4. 2 Corinthians chapter 10 verse 4.
Korintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4
Let's stand there to help us.
inasema ya kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu.
Warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of the stronghold. Christ.
Maana silaha zetu za vita, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
That the weapon we use in the spiritual warfare are not physical.
Ya kwamba silaha ambazo tunatumia katika vita vya kiroho sio silaha za asilia,
They are not things that you can touch.
sio vitu ambavyo unaweza guza.
In other words, we don't use the armories of this world.
Kwa maneno mengine, hatutumii silaha za dunia hii,
But what we use in our spiritual warfare are spiritual weapons that are designed by God for spiritual warfare.
lakini kile ambacho tunatumia katika vita vyetu vya kiroho ni silaha za kiroho ambazo zimetengenezwa na Mungu kwa ajili ya vita vya kiroho.
If you are in a battle in this life,
Kama uko kwa vita katika maisha haya,
don't go physical.
usiende kimwili.
You insights to fight a spiritual battle.
Usitumie matusi kupigana vita vya kiroho,
But use the word of God.
lakini tumia neno la Mungu,
Use the name of Christ.
tumia jina la Kristo,
Use the blood of Jesus.
tumia damu ya Yesu,
Use your giving to fight battles.
tumia kutoa kwako kupigana vita.
Because there are battles that this requires the use of sacrifices. So your giving can also help you in the spiritual battle.
Manake kuna vita ambavyo vinahitaji kudhabihu. Kwa hivyo kutoa kwako pia kunaweza kukusaidia katika vita vya kiroho.
Use your vows. Make vows before God. Those are spiritual weapons.
Tumia nadhiri zako, weka nadhiri zako mbele za Bwana. Hizo ndio silaha za kiroho.
Because in this battle, we are not fighting the physical things, but these things are hidden in the realms of the spirit.
Manake katika hivi vita hatupigani na vitu ambavyo vinaonekana. Hivi vitu vimefichika katika upeo wa kiroho.
You don't see, you don't, even if it is your husband who is bringing problems, as long as you see your husband, you will lose the battle.
Hata kama ni mume wako ndiye analeta shida, mradi tu unaona mume wako utapoteza vita.
There is a power behind him pushing him to bring all this trouble.
Kuna nguvu ambazo ziko nyuma yake ambazo zinamsukuma kuleta hizi shida zote.
It can be a voice from the family line.
Inaweza kuwa sauti kutoka kwa mstari wa familia,
It can be a generation curse.
inaweza kuwa laana ya kizazi,
They can be curses of witchcraft.
inaweza kuwa laana za uchawi.
So these things we fight are not physical things.
Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunapigana navyo sio vitu ambavyo vinaonekana.
And therefore, when you want to win spiritual warfare, you must be the spirit.
Hivyo basi, kama unataka kushinda vita vya kiroho, lazima pia wewe ukuwe kiroho.
The things you see are shadows of what is happening in the spiritual realm.
Vitu ambavyo unaona ni vivuli ya vitu ambavyo vinatendeka katika upeo wa kiroho.
This manifestation you are seeing around your life are shadows of the things that are happening in the spirit.
Huu udhihirisho ambao unaona katika maisha yako ni vivuli ya vitu ambavyo vinatendeka katika upeo wa kiroho.
So as a child of God, you don't fight shadows, you fight the real thing.
Kwa hivyo kama mwana wa Mungu haupigani na vivuli, lakini unapigana na vile vitu asilia.
There are people busy in the church fighting shadows.
Kuna watu wanashughulika kanisani wanapigana na vivuli,
But I want to open your eyes that we are in a war that requires spiritual wisdom and direction.
lakini nataka kufungua macho yako ya kwamba tuko katika vita ambapo unahitaji mwelekeo wa kiroho na macho ya kiroho.
Do you know why we have not won many battles in our life?
Je, wajua kwa nini haujashinda vita vingi katika maisha yetu?
Because we are busy fighting shadows.
Kwa sababu tunashughulika kabisa kupigana na vivuli.
May God open our eyes to go to the roots and taproots of our problems.
Wacha Mungu afungue macho yetu tuendee mizizi na ile mizizi ambayo imekita kwa ajili ya maisha yetu.
And that's why Apostle Paul, while in the Spirit,
Ndio kwa sababu Mtume Paulo akiwa katika roho
he writes to the Ephesian church.
anaandikia kanisa la Efeso
In the book of Ephesians, chapter 6, verse 10 and up to around 12, let's stand there.
katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi karibu 12 pale, wacha tugeuke, utakipata.
Let's turn to the book of Ephesians, chapter 6.
Wacha tugeuke katika kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Finally, because he has been talking about relationship.
Anasema hatimaye, maana alikuwa ameongea kuhusu mahusiano
Even what brings problem.
yetu. Baadhi ya hivi vitu viko katika upeo wa kiroho.
There are people who have a spirit of rejection. Wherever they go, they are rejected.
Kuna watu walio na roho wa kukataliwa, popote waendapo wanakataa maisha yako.
This spirit follows us even in our marriage.
Huyu roho anatufuata hata katika ndoa zetu,
That even in marriage You find yourself rejected.
Ya kwamba hata katika ndoa unajipata unakataliwa.
This is a spirit you need to discover where is it coming from.
Huyu ni roho unafaa kutambua kabisa anatoka wapi.
If we establish the root cause of our problem, we easily overcome spiritual problems.
Tukithibitisha chanzo cha shida zetu, tutashinda vita vyetu vya kiroho.
Sema amen.
Amen.
So Apostle Paul is writing to the Ephesian church.
Kwa hiyo Mtume Paulo anaandikia kanisa la Efeso,
And he says, finally, brethren, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
anasema hatimaye, ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
You can never be strong in God unless you have your develop a foundation in Christ.
Huwezi kuwa hodari katika Bwana usipokuza msingi katika Kristo.
You must have a foundation upon which you are standing for you to be strong.
Lazima uwe na msingi ambao umesimama kwao kwako wewe kuwa hodari.
In the book of Matthew chapter 16, verse 18,
Katika kitabu cha Mathayo 16
which we are not reading, I will paraphrase.
ambapo hatutasoma, nitanukuu.
Jesus told the disciples,
Yesu aliambia wanafunzi,
he was telling them that Peter is not the foundation,
alikuwa anaongea kwamba Petero sio msingi,
but he is the foundation.
lakini yeye ndiye msingi.
And he says, upon this foundation I build my church,
Na anasema kwa msingi huu nitajenga kanisa langu,
and the gates of hell shall not prevail.
na malango ya kuzimu hayataishinda.
That when Jesus becomes the foundation of your life,
Ya kwamba Yesu akifanyika msingi wa maisha yako,
then you will become strong in him.
basi utakuwa hodari ndani mwake.
So our strength in God depends on the foundation upon which we are standing.
Kwa hivyo nguvu zetu katika Mungu unategemea msingi ambao tumesimama kwao.
When you develop roots in God,
Ukikita mzizi katika Mungu
you develop a relationship with Him.
unakuza mahusiano.
Careful how you deal with Him.
Ndio kwa sababu lazima umakinike jinsi vile unajienenda nao.
Tell your neighbor, be careful how you deal with him.
Ambia jirani yako, makinika jinsi unajienenda na mimi,
Because you don't know how he relates with God.
maanake haujui jinsi anahusiana na Mungu.
Somebody said, a joke is only a joke if it's not about you.
Mtu alisema mzaha ni mzaha tu kama haukuhusu wewe,
But the day that joke will be about you, it will hurt you.
lakini siku huo mzaha utakuhusu, utakuumiza.
Ati hii tu pia inamkasirisha, hii tu, wacha ikuwe hii tu kwako. You will discover it's not as simple as you thought.
Utatambua ya kwamba sio rahisi vile ulifikiria.
So developing your roots in God makes you strong.
Kwa hivyo kukuza mizizi yako katika Mungu kunakufanya ukuwe hodari.
You build your stamina on God for you to fight.
Unajenga misingi yako kwa Mungu ili upigane.
You develop a relationship with God for you to fight.
Unakuza uhusiano na Mungu kwako wewe kupigana.
Because now your weapon is in God.
Maanake silaha yako sasa i katika Mungu.
You don't have a gun.
Hauna bastola,
You don't have any other, you don't have even tear gas.
hauna hata ile kitoa machozi.
You know what makes askaris more strong? The askari.
Unajua ni nini kinafanya maaskari kuwa hodari?
Even if you approach him, he has the gun, he is very strong.
Hata ukimwelekea ana bastola, kwa hivyo hodari kabisa.
Anasema ukitaka kuchunga maisha, kuja karibu utajionea mwenyewe. Because anajua atakulipua. But now when you have a relationship with God, it makes you strong.
Lakini ukiwa na mahusiano na Mungu inakufanya uwe hodari.
When I know the God I serve,
Nikijua Mungu ambaye namtumikia
it helps me to build firmness with Him.
inanisaidia kujenga uthabiti ndani mwake.
Hata ukija na uchawi and I know my God, ninajua Mungu huyu anaweza haribu uchawi. I tell you, you cannot move. I become unbwogable. Nobody can bwoga me.
Na kuwa mtu ambaye siwezi kushtuliwa, hakuna mtu anaweza nishtua.
So developing a relationship with God is the first priority.
Kwa hivyo kukuza Kitu cha kwanza,
You can never fight a battle without a relationship with your God.
huwezi wahi kupigana vita pasipo na uhusiano na Mungu wako.
Let me tell you, brethren, you cannot force people to pray and fast if they don't know the God you are talking about.
Wacha niwaambie wapendwa, huwezi lazimisha watu kufunga na kuomba kama hawajui Mungu ambaye unaongea kuhusu.
He denies himself, he sacrifices his supper because he knows the God is going to be.
Anajinyima, anajidhabihu chakula chake cha jioni kwa sababu anajua Mungu ambaye anaongelea.
When you know your God will be strong,
Ukijua Mungu wako utakuwa hodari,
and then you will move ahead to do exploits.
alafu utasonga mbele kufanya malipuko.
And this is why the Apostle Paul is saying,
Haya ndio Mtume Paulo anasema,
then after you have been strong in the Lord,
ukishakuwa hodari katika Bwana, basi vaa silaha.
then put on the armor. He begins by being strong in the Lord.
Inaanza na kukuwa hodari katika Bwana,
Then you move ahead to put on all the armories of heaven.
alafu unasonga mbele kuvaa silaha zote za mbinguni.
Number 11. What is he saying? Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Bwana ukaweze kusimama kinyume na hila zote za Shetani.
Kama hauna relationship na Mungu, hata silaha yenyewe kuvaa hauna. Kama ni praise and worship, huwezi imba, hauna wimbo mmoja. You cannot even quote a single scripture and you want to use the word of God against the enemy. So you must first develop a relationship with God for you to put on the armor of God.
Kwa hiyo kwanza lazima ukuze uhusiano na Mungu kwa kuwewe kuvaa silaha za Mungu,
Because Jesus, when he attacked, he confronted the devil.
kwa sababu Yesu alipokumbana na Shetani
He told the devil, it is written.
aliambia Shetani, imeandikwa.
Where is it written that man shall not live on bread alone,
Imeandikwa wapi? Ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but on every word that comes out of the mouth of God?
lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
You must develop to become an effective intercessor. You must have a relationship with God.
Kukuwa mwombezi ambaye analeta madhara, lazima ukuze uhusiano na Mungu,
That any persuasion that is not in line with the word of God, you reject it.
ya kwamba ushawishi wowote ambao hauendi sambamba na neno la Mungu unaukataa.
So people will fight in spiritual warfare. People will fight in spiritual warfare
Kwa hivyo watu ambao watapigana katika vita vya kiroho
must have a relationship with the Father.
lazima wakuwe na uhusiano na Baba yao.
And that's how a person can stay in the presence of God, praying and dealing with the principalities without being moved.
Hivyo ndivyo mtu anaweza kudumu katika uwepo wa Mungu akiomba na kukumbana na mfalme pasipo kutishwa.
And now listen to verse 12 before I begin to share what I want to share.
Sasa sikiza mstari wa 12 kabla sijaanza kushiriki kile ambacho nataka.
For we wrestle not against flesh and blood.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
It's not about human beings.
sio kuhusu wanadamu,
They are not the people we are fighting.
sio watu ambao tunapigana nao,
But we are fighting against the things that are working in them.
lakini tunapigana kinyume na vitu ambavyo vinatenda kazi ndani mwao.
Shetani anaweka hapa mama asimame hapa.
Shetani ananufurahi imani.
So the shadow is your wife.
Kwa hiyo kivuli ni mke wako
And he himself is behind.
na yeye mwenyewe ako nyuma.
Anamwambia toa fujo kwa hii nyumba.
Amuona ngamu relalie mundu muno
Usimpatie mwanaume amani.
wala musatsa uno mulembeta
Na hata usimpikie chakula.
kandi wala muteshera tashakulia.
When you see the wife, you have lost the battle.
Ukiona mke umepoteza vita.
There is a power behind her that is causing trouble in her.
Kuna nguvu zilizo nyuma yake ambazo zinasababisha shida ndani mwake.
Perhaps it's coming from a background
Labda anatoka katika msingi
Matured to bring divorce here.
Na hili pepo limekomaa kuleta talaka hapa.
So when you see the shadow of your wife, when you see your wife, it's only a shadow, but there's a power behind her.
Lakini ukiona mke wako yeye ni kivuli tu, lakini kuna nguvu zilizo nyuma yake.
I've come as a servant of God
Nimekuja kama mtumishi wa Mungu
to tell you, stop fighting shadows.
kukwambia koma kupigana na vivuli.
Rise up against the roots and the taproots of your problem.
Inuka kinyume na mizizi iliyo shida nyuma ya shida yako.
You see, you fight people because when you begin to fight people, you have lost the battle.
Unaona unapigana vita na watu, lakini ukianza kupigana na watu umepoteza vita.
Bwana asifiwe. Umeshawahi kuona familia hii?
Mama na kulala watu family tino.
Mama hapo nyuma ya bwana
Ali mukhaye alimo msata amubola
anamwambia, mwambie pesa hakuna.
mbone mapesa kaula.
Sasa mzee anakuja, pesa hakuna, lakini sio mzee anasema, mama ndiye anamwambia. So you are living with the shadow of this man.
Kwa hiyo unakumbana na kivuli cha huyu mtu.
Ya hii boma.
Hili tala lino
The real player is the woman.
kabisa, yule ambaye anahusika ni mwanamke.
Na anamwambia ukipatia huyo shangazi wako pesa, hii nyumba haitakuwa na amani.
Amubola nuwepesa senye uma pesa ingine silama ndemulembe ta.
So we have been fighting shadows for a very long time.
Kwa hiyo tumekuwa tukipigana na vivuli kwa muda mrefu sana.
Today, may God open our eyes to fight the real enemy.
Leo wacha Mungu afungue macho yetu kupigana na adui mwenyewe.
And that's how you win our battle.
Na hivyo ndivyo tutashinda vita vyetu.
Sometimes the volume of the voice within our generation is very strong.
Wakati mwingine sauti ambayo iko katika kizazi chetu ni ya nguvu sana,
That it brings delay in everything we begin to do.
ya kwamba inaleta kuchelewa katika kile kitu ambacho tunaanza kufanya.
So the problem is not delay.
Kwa hivyo shida sio kuchelewa,
It's the curse within the generation, with the family life.
ni laana iliyo katika kizazi.
Demons are fight people not to get married
Mapepo ya kuzuia watu wasiolewe
and to bring delay in marriage.
na kuleta kucheleweshwa katika kuolewa.
You are fighting a problem of marriage, but the real problem is within the family life.
Unapigana na shida ya ndoa, lakini shida kabisa halisi iko katika kizazi.
I want to bring us to understand
Nataka kutuleta kwa ufahamu
that the battle we are fighting today
ya kwamba vita ambavyo tunapigana leo
is not just a simple problem.
sio shida tu ambayo ni rahisi,
But some of these things have been fighting our people from generation to generation.
lakini baadhi ya hivi vitu vimekuwa vikipigana na watu wetu kutoka kwa kizazi hadi kizazi kingine.
If you are coming from a background
Kama unatoka katika msingi wa watu ambao wanawake wengi,
of polygamy, even if you get married to this brother who is a Christian,
hata ukiolewa na huyu ndugu ambaye ni Mkristo,
or the spirit of immorality will become a real problem in this home.
roho wa usherati atakuwa shida kabisa katika hili boma.
If he is not delivered, the demon you fight in your family is a demon of immorality.
Kama hajakombolewa, shida ambayo pepo ambayo utapigana nalo katika familia ni pepo la uasherati.
Anytime you peruse through his phone, you see message, I love you, I love you. You don't know who is loving.
Wakati wote unapopitia katika simu yake, utaona tu neno nakupenda, nakupenda, lakini kabisa haujui ni nani anayempenda.
Ukisoma nakupenda, lakini jina yenyewe ni Safaricom. Safaricom inakupenda.
Naosoma mulakuchapa kanalila ni unawaka yako.
You have come to church so that you fight battles with knowledge and understanding.
Umekuja kanisani ili upigane vita kwa ufahamu na kuelewa.
Mimi saa zingine huwa nashangaa na kanisa.
Sende mukae kanisa.
Na wengine wananipatanga
Babandi
kwa kanisa.
baonyonanga mu kanisa.
Mtu anatoka tu na anaenda kwa kona pale na anapiga magoti na anaanza kulia. So you wonder, what really the problem?
Is he praying or is he crying?
Mundu arula sana natsia mukona nasikama nachaka khulira naumba anaomba ama analia?
We cry to demons,
Yaani tunalilia mapepo,
and demons will hear and run away.
mapepo yatasikia na kutoroka.
Do you think demons can sympathize with you?
Je, unafikiria mapepo yatakuhurumia?
That's the biggest problem with Christians.
Hiyo ndio shida kubwa sana na Wakristo.
Akija mbele ya Mungu na aliye hivi, mapepo ya hii dunia itaanza kusympathize pole pole pole. Wakati unalia itakunyonga sasa.
Anyile mbele wa Nyasaye manote anyaseno kalanga kubeleza kabola kala kala kala. Nuiwole ndio nani kala kumukhuralala.
Let me say this as I go back to my message.
Acha niseme hivi.
There is no testimony without testimony.
Hakuna ushuhuda pasipo na kujaribiwa.
Where do you get testimonies?
Unapata wapi shuhuda?
After going through an issue of life.
Baada ya kupitia tukio la maisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
How do you get and every testimony has a process.
Kila ushuhuda una hali ambao unatokea.
Nasikia mtu akisema analienda mwana ana ushuhuda. Unaweza kuwa na mwana na hauna testimony.
Unalokuwa Yesu ndio kuna ushuhuda.
Because a testimony comes out of going through an experience in life.
Manake ushuhuda unatokana na kupitia tajriba katika maisha.
After you have identified certain things, you have wrestled them, God will give you a testimony.
Baada ya kutambua vitu fulani na umepigana navyo, Mungu atakupatia ushuhuda.
Many of our churches don't have testimonies
Mingi ya makanisa yetu hayana ushuhuda
because they fear battles of life.
kwa sababu wanaogopa vita vya maisha.
You must win a battle for you to have a testimony.
Lazima ushinde vita ili wewe ukuwe na ushuhuda.
They are scared of battles, they are always retreating.
Wanaogopa vita, kawaida wao hurudi nyuma,
But you must take some things head on.
lakini lazima ukumbane na vitu macho kwa macho.
There are problems in our homes, we must take them head on.
Kuna shida katika maboma zetu, lazima tukumbane nazo macho kwa macho.
There are certain delays in our family that we must arrest
Kuna kuchelewa fulani katika familia zetu ambazo lazima tuteke nyara
until God gives us a testimony.
hadi Mungu atupatie ushuhuda.
Don't run away from problems, confront problems.
Usikimbie kutoroka shida, lakini kumbana na shida.
I tell brethren, we don't rotate mountains, but we face mountains and move them.
Mimi mwambie wapendwa, hatuzunguki milima, lakini tunakumbana na milima na kushinda.
We must make every mountain a plain in our life.
Lazima tusawazishe kila milima katika maisha yetu.
Whatever mountain that has risen up in your home,
Mlima wowote ambao umeinuka katika boma lako lazima usawazishwe.
it must become a plain. Don't rotate mountains in your life.
Usizunguke milima katika kumbana na milima, kumbana na
Face mountains. Face issues that have dogged generations in your home.
ambayo imepiga vita vizazi katika boma lako.
Why were you saved?
Kwa nini uliokolewa?
That you may pioneer things in your home.
Ili ukawe mwanzilishi wa vitu katika boma lenu.
Begin what they never began.
Anza kile ambacho hakukufanya,
Do what your people have never done.
fanya kile watu wako hawajawahi kufanya, kwa sababu unabeba Yesu.
Because you are carrying Jesus. The Bible says, and he who is in us is greater than who is in the world.
Biblia inasema yeye aliye ndani ni mkuu kuliko unabeba Yesu na lazima udhihirishe Yesu.
You carry Jesus and you must demonstrate Jesus. I tell you, brethren, Jesus must come out of the Bible pages.
Mimi mwambie wapendwa, Yesu lazima atoke katika kurasa za Biblia,
It's not what the Bible says, we must walk through what the Bible says.
sio kuhusu yale Biblia inasema. Lazima tutembee yale ambayo Biblia inasema.
We are tired of brethren who are saying the Bible says.
Tumechoka na wapendwa ambao wanasema Biblia
May you jump out of the Bible pages.
katoka katika kurasa za Biblia,
May people see scriptures out of your life.
watu waone maandiko kutoka kwa maisha yako, kwa sababu umechagua kusonga mbele.
Because you are chosen to move forward. We refuse to be cowered by issues of life.
Tunakataa kutishwa na
Must face it.
Lazima tukumbane nayo.
Ambia jirani yako lazima tuende mbele. Tumedunishwa na vitu katika maboma zetu.
Wakati wane ni vindu matala kefu.
We have belittled Jesus whom we are carrying
Tumedunisha Yesu ambaye tunabeba
because of the spirit of fear.
kwa sababu ya roho wa uoga.
That's why a Christian must become violent.
Ndio kwa sababu Mkristo lazima kuwe mtu wa vita.
From the days John the Baptist began to preach,
Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri,
standing in the wilderness
akaa jangwani
and preparing for the Lamb of God to come,
na akiandaa kwa ajili ya mwana-kondoo wa Mungu kukuja.
the kingdom of God suffered violence,
Ufalme wa Mungu uliteseka kwa nguvu,
and the violent one take it by force.
na wenye nguvu huuteka.
There are certain things we are taking by force.
Kuna vitu fulani tunateka.
You are taking that place by force.
Unateka hapo mahali kwa lazima,
You are building that home by force.
unajenga kwa hilo boma kwa lazima,
You are becoming rich by force.
unafanyika tajiri kwa lazima,
You are developing that plot by force.
unatengeneza hiyo ploti kwa lazima,
Because you have chosen.
kwa sababu umechagua.